Faida ya mwombezi ni hii hapa, nisikilize. Unapewa sauti juu ya wale unaowaombeaga. Hauwezi ukapewa sauti na mamlaka juu ya wale ya watu usiowaombea. Mtu yeyote unayemwombea anawekwa chini yako. Leo nakupa hii siri. Mtu yeyote unayemwombea sana anawekwa chini yako na unapata kibali kwake. Hii kitu ni automatically. Anaweza kawa ni bosi wako, ni mtata sana kwa watu wengine. Wewe kama unapigaga magoti kumwombea bosi wako kila siku, ghafla kitakachozaliwa ni kibali kutoka kwa bosi wako kuja kwako. Kwa sababu gani? Mungu hawezi kuweka watu wake mikononi mwa mtu asiyewatakia mema. Watu usiowapenda, Mungu hawezi kukuamini kwao akakukabidhi. Mungu anawakabidhi watu kwa watu wanaowaombea. Yaani Mungu atakuletea kundi la watu ulio na mzigo nao, usiowajali, Mungu hawezi kukukabidhi. Kuna mahali mnanielewa? Kuna mahali mnanielewa ninachokisema? Kwa hiyo ukimwona mtu anasema, nakupa siri leo. Ukiona unasema mimi sipendwi, mimi sina kibali, yaani kila ninakoenda watu wananichukia. Sikiliza, badilisha gia, usiwachukie. Geuza kibao, anza kuwaombea mema. Kadri unavyowaombea wale watu, Mungu atawasubmit mikononi mwako. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ndiye mwenye hao watu. Kwa hiyo kadri unavyozidi kuwaombea mema, Mungu anakuamini kwamba wakija mikononi mwako hautawapoteza. Kama uliweza kuwaombea ingawa walikuudhi, Mungu anakuamini kwamba utaendelea kuwaombea, na hawa watu wanajikuta wanakuwa na kibali kwako. Hii ni kwa wachungaji na kwa watu wote ambao mnataka kuupandia ukuu. Mungu ndo mwenye watu, usisahau. Mwenye rasilimali watu ni Mungu. Kwa Mungu anakutazama namna unavyowachukia watu. Kama unawachukia, hawezi kuwatia mikononi mwako, hawezi kukupa watu wake. Unajua tusichojua ni kwamba mwenye dhambi na asiye dhambi bado ni watu wa, asiye na dhambi bado ni watu wa Mungu wote. Na Mungu yeye mwenye kondoo wake anajua waelekeze kwa mchungaji gani. Kwa hiyo unaweza ukawa muumini wa kawaida lakini ni mwombezi. Bwana Yesu asifiwe. Nizungumzie kwa mfano baba yetu wa kiroho kwa hapa Tanzania anaitwa Mwakasege. Unafikiri kwa nini katika mtumishi mwenye heshima kubwa ni Mwakasege? Unafikiri kwa nini heshima ya Mwakasege mpaka leo haijawahi kushuka? Kwa sababu Mwakasege, sawa, yeye anajitoa kuliombea taifa kila mwaka. Kwa sababu anajitoa kuliombea taifa kila mwaka, Mungu amwamini akamkabidhi taifa la Tanzania liko mikononi mwake. Sisemi liko mikononi mwake kwa ubaya watu wakafikiri. Yani heshima, tunapozungumza moja kati ya watumishi wakubwa wanaoheshimika sana ni Mwakasege. Kwa nini? Kwa sababu ameomba, anaombea sana nini? Taifa. Kila mwaka Dodoma ana kongamano la kuombea taifa. Anaombea vijana wa kiume, anaombea vijana wa kike, anaombea viongozi, anaombea serikali. Watu wanaweza wakamwona kama amekosa kazi, anapoteza muda, lakini anajua anachokifanya. Kadri anavyoombea, Mungu anaona okay, kapatikana kuhani anayeliombea taifa, analikabidhi taifa mikono. Hauwezi, kama wewe unaombeaga vya kwako tu, hujawahi kuombea hata mtaa, hujawahi kukua level ya kuombea mtaa, huwezi ukapandishwa cheo. Unavyoona mtu leo anainuka kwenye ngazi ya taifa, lazima aliwahi kuliombea taifa mahali, na huwa analiombea. Mungu hawezi kukuinua zaidi ya kiwango ambacho wewe unakiombea. Kuna watu leo hamwezi kuinuka hata kiuchumi kutoka kwenye level ya kifamilia. Kwa nini? Kwa sababu wewe unaombeaga mambo yako. Haleluya. Nenda kwenye kanisa lolote lenye huduma, lenye maombi. Kuna watu wana kibali kwa wachungaji. Unashangaa mtu ana kibali sana kwa nini? Anamuombeaga mchungaji sana. Na mimi nilishawahi kuambia, ukiona mtu moyo wangu unakuwa na amani naye sana, kuna mahali ananiombeaga kwa mzigo.